Wewe binti hapo unaitwa nani wewe? Wewe hapo. Wewe. Nani? Nani? Lucy.
Yusta.
Nani?
Yusta.
Yusta. Mtu anaitwa Alex unafahamu?
Ndio.
Eh?
Fahamu.
Mfahamu. Mtu anaitwa Alex ni nani?
Alikuwa mume wangu.
Alikuwa mume wako.
Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu.
Kwa nini Alex amekukimbia?
Sijajua nini shida.
Eh?
Sijajua nini shida.
Toka akukimbie ni muda gani?
Ilikuwa mwaka 2021.
Mwaka?
2021.
Sasa hivi yuko wapi?
Yupo hapa.
Wamekuvika roho ya kukataliwa.
Makofi kabisa.
Na sio Alex tu, utakuwa unakataliwa hata na ndugu atakukataa. Eh?
Ndiyo, ananikataa hata bibi yangu sasa hivi alikuwa ameniambia kwamba kama nikimpeleka mtoto kwa baba yake Ndiyo.
Wamekukataa. Ni wamekuvika roho ya kukataliwa. Alex hana shida, ila hiyo roho ndio inakusumbua. Tunataka leo roho ya kukataliwa iteketee kwa moto.
Amina.
Huu moto tunaosemea hapa ndio unatakiwa uteketeze maroho mabaya kama haya.
Amen. Amina.
Binti huyu amevikwa hiyo roho ili watu wamkimbie, mpaka mume amemkimbia. Ni lazima tushughulike na hizi roho ili kuokoa watu wanaoteseka namna hii.
Amina. Amen. Amina.
Hebu sema roho ya kukataliwa ndani ya binti huyu haina mamlaka.
Roho ya kukataliwa ndani ya binti huyu haina mamlaka.
Kuanzia sasa tunamvika roho ya kukubalika ipate kuambatana naye kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa tunamvika roho ya kukubalika ipate kuambatana kwa jina la Yesu.
Tunaamrisha pepo la kukataliwa litoke sasa.
Tunaamrisha pepo la kukataliwa litoke sasa.
Haya, liamuru litoke sasa.
Amrisha hilo pepo la kukataliwa lililowekwa ndani ya mwili wake kwa jina la Yesu, tunaliamrisha sasa na kulihamisha ndani yake. Amrisha mahali ulipo, amrisha hilo pepo, pepo alilomvika ndani ya mwili wake, pepo nyoka aliyewekwa anatema sumu ndani yake, anawakuvalisha na kukataliwa. Toa mahali ulipo, amrisha hiyo roho juu kwa juu, toa mahali ulipo, itoe kwenye nafsi yake, toa kwenye mwili wake, kwenye jina lake tunatoa roho zote, roho za giza walizomvalisha, roho za kukataliwa, zitoe mahali ulipotoa juu kwa juu, zipangua ziondoke